Sasa taarifa yetu ambayo nimekuahidi awali kutoka Kisumu, miondoko ya ndege za kijeshi, burudani la mitindo ya kiasili na vilevile kisasa na uchachawishaji wa itifaki hapa na pale pamoja na misisimko ya wenyeji ni miongoni mwa vigezo ambavyo vimeshuhudiwa katika sherehe za 58 za kitaifa za madaraka huko jijini Kisumu hii leo. Ouko Kusa ana hizo mbwembwe zote katika taarifa hii.
Saa 6 kasorobo adhuhuri, na mgeni mkuu wa siku Rais Uhuru Kenyatta akawasili katika msafara wake rasmi uliongozwa na pikipiki za itifaki ya rais. Katika shamra shamra zilizofuata, wanajeshi waliandaa tamasha la kukata na shoka, ila palitokea mushkil pale mmoja wa maafisa wa kuruka kwa miavuli alipata hitilafu kidogo na kujeruhiwa. Lakini hilo halikuzuia mbwembwe za sherehe hii ya kitaifa. Pengine kilichovuta zaidi kiasi cha kumnyanyua rais kwenye kiti chake ni makundi tofauti ya watumbuizaji yaliyoburudisha watu kwa nyimbo na sarakasi za kila aina. Wacheza densi ya kiasili kutoka Burundi pia walisisimua washiriki na kushangiliwa si haba. Lakini ilivyo desturi, penye raha hapakosi kasumba fulani fulani. Bwana mmoja aliyekuwa akipayuka payuka maneno yasiyoeleweka alimchachawiza rais kwa muda mfupi wakati wa kutoa hotuba kabla ya kikosi cha ulinzi wa usalama kushika hatamu na kudhibiti hali mara moja. Vilevile palikuwepo kichanganya ndimi pia.
President Raila Odinga, Prime Minister President Raila Odinga, President Uhuru Kenyatta.
Ouko Kusa, NTV.
Msafara wa Mheshimiwa Rais.